Welcome to SERETI Media this morning. Tuna stream live from MMUST, Kakamega County. Tuko na msanii, ila si msanii but ni mtu wa spoken word, mtu wa cypher. Nataka tujue majina zake, atuelezee safari yake ya muziki imekuwaje. Naje bro?
Fiti fiti freshi.
Uko fresh kabisa.
Niko freshi vibaya mbaya mbaya mbaya.
Mbaya kabisa.
Mbaya kabisa.
Unaweza jitambulisha mbele ya watu, waambie majina za kwako, fan base yako ya music, kitu kama hiyo sasa.
I go by the name Freeler, Freeler 254, Freeler the Beat Killer. When I dance Michael Jackson Thriller, na sinanga ukabila, hawezi nipata bila. Hata kaa nguvu sina, endurance nakuanga nayo kaa sina. Mi nafanyanga art mingi mingi, mi am a singer, dancer, spoken word artist na rapper. Yeah, na huku most tumetry kufanya vitu mob mob manze.
Hizo zote ndio majina zako, yani inamaanisha hiyo ni introduction ya kwako pale, si ndio kakaangu?
Hiyo ni introduction ya kwangu, ama unataka real names ama za usanii ni Teris Freeler, wacha watu wajue Freeler 254. Freeler unaweza nipata Facebook, Freeler 254. Freeler ni F R E E L E R 254. Yaani unaandika free unaongeza L E R 254.
LER, si ndio? Yani ni free.
Yeah.
Nikuulize nani alikuinspire ufanye music? Naona unafanya music, unapika spoken word, who inspired you yani?
Hakuna mtu aliniinspire. Mi niliona since nikuwe mdogo manze nilikuwa napenda kuona kina Eminem, kina Lil Wayne, kina Tupac, kina Biggie, kina Jua Cali, kina Nonini, kina Kalamashaka, kina Octopizzo, kina Khaligraph. Nimekuwa tu msee mwenye nimependa kuangalia music around. But kenye ilifanya nifanye music, nilionanga music is the only platform whereby I can express myself. Naweza ongea fikira yangu na nipatie wasee perspective yangu, niwaambie this is my world, can you interact with my world? Unajua hii ingine manze, kama spoken word inakupatianga a position whereby you can talk whatever you want to talk, how you feel, you can express yourself. Na mse mwingine
Naweza kufuatilia one.
anaweza get kujua vile una feel yani.
Yeah. Nasema hiyo spoken word ni kuexplain tu mostly, kupea watu. Kuna yenye ulitoa tuliona ilikuwa ya climate change. Ulikuwa hired na government ama we ilikuwa yako tu, ni kitu ilikuja into your mind, eh?
Hiyo niliangalia venye unajua sasa hii dunia kuna vitu zinaitwanga SDGs, Sustainable Development Goals zenye zinafanyika. Among kuna 17 SDGs, SDG number 13 inaitwa climate action. Ukiangalia sasa hivi the world iko venye jua inawaka nini, kuna lot of drought, kuna lot of floods. Unaona kama ile kwa news ile floods ilibomokanga ikaua wase wengi.
Yeah.
So hiyo ndio ilinifanya niandike hii spoken word. After ile dam sijui ilikuwanga ni wapi huko hivyo ilibomokanga ikaua wase. So hiyo nilifanya this thing is serious, why don't I write something about climate change yenye inaweza fanya watu wakuwe climate conscious. Unajua a lot of people are not climate conscious because tunaangalia kuna a lot of carbon 2 oxide zinakuwa emitted in the atmosphere.
Yeah.
Watu wengi wanakata miti, watu wengi watu wanafanya vitu
Vitu tofauti sasa vile iko expected yani.
that's why unakuta climate imechange sasa, jua inawaka, sijui kama mwendazimu ama nini.
Oh.
So niliangalia why don't I use art, si ndio? Si ati ni lazima niongele mapenzi, niongele nini.
Yeah.
Why don't I use art, si ndio, ku advocate for mambo na climate action.
Climate change, yeah.
Yeah.
Alafu bado na mambo na talanta yako hii. Mzazi wako pale nyumbani akisikia unapiga music, unapiga spoken word, huwa anakuambia aje? Eh? Anakuambia aje juu ya about hii talent yako?
At first ilikuwa challenge because unajua si hakuna msee kwa familia yetu anafanya art. So ilikuwa like wewe unataka kuimba, unataka kuimba kuwa kama nani? Na umeona hapa msanii hapa hivi.
Oh.
So but as time goes, unajua mimi venye art yangu venye mimi nasimamia, mimi unajua jina Freeler nilitoka in the book of John chapter 8 verse 32, nasema say the truth and the truth shall set you free. So mimi kwa hii dunia nimekuja kugundua watu wengi wamedanganywa vitu mingi sana, watu tunaambiana uongo. So mimi nakuja kuambia wasee ukweli. So the moment mzazi wangu ana interact na art yangu, anaangalia art yangu, anaona huyu kijana wangu anaambia watu ukweli, so ilibidi akubali.
Aingie kwa music yako sasa.
Ilibidi aingie box, aingie box.
Ulimuingiza box.
Kwanza venye nilipiganga hii video ya climate change, nilienda nikaonesha mzae, mzae akaangalia akasema, na hii naye is too detailed, nikasema hivyo sasa.
Eh. Sasa unasema sasa hii mzae sasa anaweza kupeleka studio sasa. Anaweza kupiga support akwambie, my son, tuona nikufanyie hii juu I want to support your talent.
Kitambo ilikuwa ni challenge, lakini sasa hii hana shida kenye anafanya. Whatever I decide to do is up to me.
It's up to you sasa.
Lakini and the best thing is ni ile freedom, ile kupatiwa freedom ya kufanya whatever you want. Hakuna regulation ati 1 2 3.
Whatever you want. Okay.
You know, the moment you have that freedom of doing whatever you want, hiyo ndio kitu important sana kwa life.
Important sana. Nimesikia you are a student hapa MMUST.
Yeah.
Uko year ya ngapi sasa?
This is my final year manze, na mada.
Una mada, si ndio?
Na mada is my final semester.
Aha. Unamalizia malizia.
Namaliza malizia sana, naona kuku ikirudi rudi kwa mayai.
Okay. Kirudi kwa mayai pale nyumbani. Nimesikia you are the owner of the Muso Cypher. Na nini ilikuwa encourage uanze Muso Cypher?
Yeah.
Juu huku nje watu wanasema ni independent. Kupiga music nataka nipige independent, collab wawili. But nini ilikuwa encourage uanze hii Muso Cypher sasa?
Venye nilikujanga MMUST huko, venye kijoiningi huko MMUST 2021, ilikuwa very hard sana kupata msanii kupata platform, ilikuwa it was too challenging by the way.
Okay. Ah.
So nikaangalia why don't, nikaangalia huyu msee, nikaanza kwa ku meet my fellow rappers wenye tulikuwa tunahangaika hangaika nao.
Eh.
Ukienda hapo stage unakuta, wewe umepanda stage manze, yule msee amesemaje?
Eh.
Amesema tu niongoje manze.
Eh.
Ule amesema tu niongoje.
Ngoja. Eh.
Tukaangalia unasikiza ngoma, msee ni mnoma manze, msee mwingine ni mnoma. So tukadecide why don't we combine effort tu. Vile tunaweza combine effort, unajua sasa watu wengi wanaanza kuwaona because huyu anashare na mabeshte yake, huyu anashare na mabeshte yake, everybody is sharing with their friends.
Ikuje pamoja.
So from that perspective inakuwa ni very easy ku create awareness manze, kuna wasanii hapa manze, tuko na ngoma fulani hapa, ni ngoma ni no, ni ngoma ni noma.
Oh. Ni noma sana. Eh.
That's why unaona hata ngoma manze tuliinvest tukaifanyia video kali, video yenyewe hatutaki msanii akiangalia video anatubeba ndogo, hapana.
Aha. Hiyo.
Unaangalia msee, anaangalia senye sasa ni kali.
Nasema hii ni kali yenyewe hii. Oh.
Yaani ile respect tu, si ati mtu anaangalia tu ni kama nyinyi ni upcoming, hapana. Tunataka tufanye kitu yenye inaweza onyesha kwa si everybody, hata si video ni 4K, kila mtu anafanya 4K, si ndio?
Eh. Inawaleta pamoja. Yeah. Yeah.
Kama watu wanafanya 4K, wacha sisi tuwapatie pia 4K. Ngoma inaweza chezwa Citizen, inaweza chezwa in any media platform, yeah.
In the platforms. Yeah. Sasa hii mmepanga nini ya bado Muso Cypher? Juu umesema hii ndio semester yako ya mwisho unamalizia kabisa urudi kwa mayai pale nyumbani.
Sasa kuna nilikuwa napangia, nitawapangia Muso Cypher ya mwisho, Muso Cypher 3. Unajua hii ingine imekuwa Muso Cypher 2.
Ilikuwa Cypher 2.
Tumefanya.